Trans Nzoia County Governor George Natembeya has accused the County Workers' Employment Board of failing to deal with promotions, especially those concerning nurses, thus contributing to the ongoing nurses' strike. With the nurses' strike into the second month now, Trans Nzoia County Governor George Natembeya has questioned why the Employment Board is slow in addressing issues relating to nurses sticking in one job group for years, thus affecting their motivation to provide essential health services. He further questioned why recommendations submitted to the Employment Board are rarely acted upon.
Hii stagnation, ile kukwama kwa job group moja kwa miaka mingi, haikuwa wakati wangu. Na wakati tuliingia katika serikali tukaanza kuangalia sasa tutamotivate watu wetu namna gani, yeah? Tukasema kwamba tuanze kuwa promote, lakini kama mtu alisikia tuko na hizo mipango akakimbilia alete strike ili tukifanya haya isionekane kwamba serikali imefanya kwa hiari yake, iwe ni kwamba kumekuwa na msukumo fulani. Sisi tumeandika kwamba tuko na budget, tuko na tunataka kuajiri ama kupromote watu kiasi fulani. Promote them uone kama utashinda kuwalipa. So napata hii back and forth, back and forth. Sasa wakati wamekwama na hii hawasemi ukweli, wanaambia wale kwamba ni county inafanya nini. So napata wahudumu wetu wanaona sisi kama ni watu wabaya sana, ni kama watu sio waaminifu, lakini masuala yamekwama wapi? Kuna uongo mingi sana. Union iko na uongo mingi sana, inadanganya watu, inadanganya oh, county haijafanya mambo ya promotion, county sijui inaajiri nini. Kama tunafuata mambo ya ukweli na tuongee ukweli wa Mwenyezi Mungu, haya masuala yote ambayo wahudumu wetu wa afya wanauliza tumeyatekeleza.
Residents of Kahawa West